Angalia hawa marais wetu wa, sio marais wetu, marais wa let's say Russia, Italy, angalia France na nchi nyingine, kwa Spain, sijui wapi, South America. Hawa watu hawaongei Kiswahili, hawaongei Kiingereza. Hao wote wanaongea na, yani wanakuwa na mkalimani na wanaongea lugha yao, na sisi tunawaona wajanja wakati, lakini watu wetu sisi tunakuwa very harsh kwa viongozi wetu au watu wetu kuona kwamba hawaongei lugha ya Kizungu. Unaona? Kama mi hapa mimi Mnyakyusa. Naongea Kinyakyusa, naongea Kiswahili. Nini tena kingine by the way? Na Kiingereza cha kuombea maji. Sasa basi nikijifanisha mimi na baadhi ya wazungu au majority ya wazungu hawajui lugha yoyote zaidi ya Kiingereza. Sasa au ukimwona mtu ana accent mbaya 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 kwa wewe wewe ndio unasema mbaya, lakini yeye ni accent yake kutokana na mazingira yake aliyokulia. Kwa sababu unakuta ukienda Ufaransa wana accent yao. Ukienda Russia unamkuta mtu ana accent yake. Ukienda Waspanyola, watu wa Spain, watu wote wana accent. Ukienda South America wana accent zao. Sasa lakini sisi ukiwa tuna accent yetu, naongea accent ya Kinyakyusa kwa Kiingereza, naonekana mimi sijui naonekana vipi. Lakini mwisho wa siku ni lazima tukumbuke kwamba kuongea Kiingereza haina maana kwamba wewe una akili sana au fulani ana akili pungufu. Naomba usisahau kunifuata kwenye channel yangu ya LughiePodcast, Instagram, Facebook na YouTube. Peace out.